Polisi wanawazuilia watu wanne baada ya pesa zinazoripotiwa kuwa bandia zenye thamani ya shilingi bilioni 2 kunaswa katika hifadhi ya benki ya Barclays hapa jijini Nairobi. Maafisa wa polisi wanasema mteja mmoja alifika kutaka kuziondoa pesa hizo katika tawi la Queensway kwenye tukio lililoibua masuala mengi miongoni mwa Wakenya, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Hassan Mugambi.
Baada ya subira ya zaidi ya saa 4 nje ya benki ya Barclays tawi la Queensway hapa jijini Nairobi, maafisa wa Flying Squad waliibuka na watu wanne wakiwa wamejificha sura. Wanadaiwa kuwa katika kundi la watapeli lililokuwa na nia ya kumtapeli meneja mmoja wa kampuni moja hapa jijini Nairobi kima cha shilingi milioni 10. Kulingana na polisi, pesa zao bandia zilikuwa zimefichwa katika hifadhi moja kwenye benki hii katika barabara ya Mama Ngina tangu Novemba 25 mwaka 2017. Swala lililoonyesha kuwa kundi hilo la watu huenda limekuwa likitapeli Wakenya kwa kuwakabidhi dola bandia na kuchukua pesa zao halali. Meneja wa benki hii alitoa ripoti kwa maafisa wa usalama baada ya meneja huyo aliyekuwa akitapeliwa kumjulisha kuwa alinuia kutoa kima cha shilingi milioni 10 na kuweka katika akaunti fulani kwenye benki hiyo, huku akisubiri mteja mwenye hifadhi katika benki hiyo kumpa dola.
Tunashirikiana na polisi na wapelelezi ili kuhakikisha kuwa jambo hili limetatuliwa.
Ripoti za hapo awali ziliarifu kuwa kima hicho cha pesa kilikuwa bilioni 17, lakini baada ya kuthibitisha, mkurugenzi wa idara ya upelelezi George Kinoti amearifu Citizen Nipashe kuwa pesa hizo zilizonaswa ni bilioni 2 kwa sarafu za dola. Haya yanajiri majuma kadhaa baada ya kupatikana kwa shilingi bilioni 32.6 kwa sarafu za kigeni katika eneo la Ruiru katika kaunti ya Kiambu. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.